Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hususan unafuata kipindi bora kabisa cha Baragumu Live. Nimekujia Jumatatu hadi Ijumaa tukiangazia masuala ya siasa, uchumi, jamii na mada kuu ya siku. Mada ya leo itatufanya mimi na wewe mpenzi mtazamaji tukae pamoja tuzungumze na kuangazia yale ambayo tutakuzungumza. Nafahamu watu wengi mmekuwa tayari kabisa kufuatilia masuala ya vipindi vya siasa, lakini leo naweka siasa pembeni, nitakuja kujali afya yako, afya ya jirani yako, afya ya mwenzako. Tunakwenda kuzungumzia hapa mada moja tu ambayo itakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Tutazungumzia upimaji wa afya na uchangiaji wa damu salama. Hali kadhalika tutazungumzia uchangiaji ama tuseme harambee, uchangishaji wa fedha kwa ajili ya chakula cha hiari hisani kwa ajili ya ndugu zetu, rafiki zetu wanetu ambao wako kule Shinyanga, Buhangija. Nitakuwa nao studio sio wengine leo hii, nitakuwa naye na Fatuma Mjungu, yeye ni afisa mtendaji wa Save Vulnerable Foundation. Pia vile vile nitakuwa naye Lilian Kamazima, yeye ni Miss Tanzania 2014. Nitakuwa naye hapa asubuhi, lakini baadaye tunatarajia kuwa naye Dr. Rahabu Lubango, tutazungumza pamoja hapa. Lakini kumbuke kwamba wote hao waliowataja ni waajiriwa kutoka taasisi mbalimbali za serikali na zile za binafsi, lakini wako hapa wanafanya kujitolea, lengo kubwa kuwapatia tabasamu wa Tanzania ambao wanakosa tabasamu, kurudisha afya kwa wale wanaokosa afya, hususan wanaokosa damu kwenye ajali, wamama na watoto wanaokosa damu. Tuzungumzie hapo kwa upana kabisa kwa nini tunakutana asubuhi ya leo kuzungumzia hili. Najua ulipenda nije hapa na topic moja ama mada moja ya siasa. Tulia hapo hapo, zinakuja za kutosha nyingi sana. Baki hapo hapo, fuatilia Channel 10, viko vitu vizuri sana, lakini nitapenda sana nipate simu za kutosha, uwepo hapo mwenzana rafiki yako. Leo hii tunazungumzia upimaji wa afya zetu, yako wewe mpenzi mtazamaji na kwangu, na tuipime tuijue status yake, hadi kadhalika uchangiaji wa damu salama. Studioni ninao wafuatao. Narudia tena, Fatuma Mjungu, huyu yeye kwa ajira yake ni mfanyakazi wa kitengo cha damu salama Tanzania, ameajiriwa kule, lakini hapa anajitolea katika muda wake wa ziada. Kwa mfano sasa mpaka muda wa ofisi atakuwa kazini kwake. Hali kadhalika Lilian kama Miss Tanzania ana majukumu yake ya kijamii, lakini sasa yupo hapa kuweka nguvu kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania unapata taarifa za kutosha na sahihi juu ya uchangishaji wa damu salama. Lakini kama haitoshi, kama nilivyokuambia hapo awali, Dr. Rahabu atakuwa hapa. Karibu sana kwenye kipindi. Karibuni sana. Tunazungumzia hapa, naomba tujikite sasa, tuzungumzie upimaji wa damu salama. Na baadaye napenda tujikite katika swala zima la uchangishaji chakula cha hisani, katika hizo tarehe zote za mwezi unaofuata. Kwa nini tunakwenda kuzungumzia hicho kitu? Lakini naomba nianze na Fatuma Mjungu, tunapozungumzia uchangishaji, upimaji wa damu salama, tunamaanisha kitu gani? Upimaji wa damu, upimaji wa afya, tunamaanisha kitu gani? Karibu.
Kabla sijaongelea upimaji wa afya, ningependa kuongelea shirika la Save Vulnerable Foundation.
Ndio. Karibu.
Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo halijaundwa kwa ajili ya maslahi yoyote, na tunajitolea watu aina mbalimbali kwa muda wetu. Sisi ni waajiriwa wa sehemu mbalimbali, kama mimi ni afisa wa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama, lakini katika shirika la Save Vulnerable Foundation ni afisa mwendeshaji wa shirika. Niko na mwenzangu hapa Lilian. Leo tutaongelea kuhusu upimaji wa afya pamoja na uchangiaji wa damu salama, lakini katika mada ya pili tutaongelea kituo cha Buhangija Shinyanga. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajitolea kwa ajili ya Watanzania. Sasa katika suala la afya, shirika la Save Vulnerable Foundation tumeandaa upimaji wa afya. Tumeomba mashirika na taasisi wamejitolea. Kwa hiyo tutakuwa na programu ya upimaji wa afya pamoja na uchangiaji wa damu salama tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa 9, ambapo watu mbalimbali watajitokeza katika viwanja hivyo, wakiwepo wasanii, waigizaji na wasanii wa muziki. Lakini pia tutakuwa na maandamano mafupi ambayo yatatoka shule ya sekondari Jangwani mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja. Unajua watu wengi wanakosa opportunity. Utakuta watu wengi wa Tanzania wa hali ya chini hawana bima ya afya, wanakosa opportunity ya kujua afya zao. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeliona hilo na tumeamua kuanzisha kufanya hilo zoezi kwa kupata wafadhili kama hospitali ya AAR, International Eye Clinic pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja. Tutakuwa na madaktari ambao watatoa ofa ya upimaji wa macho, upimaji wa virusi vya ukimwi, upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi, pamoja na upimaji wa ngozi kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Priority tunatoa kwa Tunatoa kwa walemavu, walemavu aina zote na zaidi walemavu wa ngozi, lakini pia na wananchi wote, hasa wanawake, na waomba mjitokeze kwa wingi muweze kupima saratani ya shingo ya kizazi. Hulipii, ni bure kabisa. Hii imeandaliwa kwa ajili yako na shirika la Save Vulnerable Foundation. Kwa hiyo sambamba na hilo, tunajua kwamba hakuna mbadala wa tiba ya damu. Damu lazima itoke katika mwili wa binadamu. Hivyo tumehamasisha watu mbalimbali wakiwepo wasanii watakuja katika viwanja hivyo, watachangia damu na hatimaye itaenda kutumika hospitali kwa ajili ya wahitaji. Na tunajua kwamba kila leo kuna wahitaji wa damu aina mbalimbali, kuna kina mama wanajifungua, kuna ajali za kila leo. Kwa hiyo tunaomba tujali, uchangiaji wa damu ni ubinadamu na hakuna madhara yoyote yatokanayo na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote wa Dar es Salaam, walio nje ya Dar es Salaam, tujitokeze kwa wingi katika viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 3 na tarehe 4, tupime afya zetu, lakini pia tuchangie damu salama kwa ajili ya wahitaji ambao wako mahospitalini.
Okay, mpenzi mtazamaji, napata umepata kabisa kwa utangulizi kutoka kwa dada yangu Fatma Mjungu. Naongea na Lilian Kamazima, Miss Tanzania 2014. Hebu tusaidie. Dada amezungumzia hapa, unafafanua nini katika hilo labda? Karibu.
Asante. Kama mjumbe wa Save Vulnerable Foundation, ningependa tu kusisitiza kwamba tujitokeze kwa wingi kujua afya zetu. Faida za kujua afya yako ni pamoja ya kujua kinga, unajikingaje na madhara. Huenda hauna tatizo, lakini ujue tatizo hilo linatokana na nini na vipi unaweza kujikinga nalo. Pia uchangiaji damu, kama dada alivyosema kwamba unasaidia kuokoa maisha ya watu wanaohitaji, wagonjwa, wakina mama waliojifungua, waliopata ajali. Kwa hiyo tujitokeze kwa sababu hili ni jambo la kibinadamu, na pia kama dada alivyosema tutakuwa na maandamano mafupi mpaka Mnazi Mmoja. Ni maandamano ya amani of course. So baada ya hapo kutakuwa kuna upimaji afya na itafanyika tarehe 3 mpaka tarehe 4, lakini tarehe 4 usiku tutakuwa na chakula cha hisani. Chakula hichi kimeandaliwa kuja kuangalia show kidogo ambayo inaonyesha vipaji vya hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi wakiwa wanafanya fashion show. Kutakuwa na wasanii mbalimbali, kutakuwa na mamisi mbalimbali waliopita na mimi nikiongoza tukio hilo. Pia kutakuwa kuna fundraising ambayo itasaidia kujenga jiko na maktaba katika kituo cha Buhangija.